HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa bure, nilipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wa wote, nashiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimona, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Mwokozi aliyeniondoa porini, natunzwa shambani mwa Mungu, na sasa kwa mvua na jua la mbingu tena mzalia matunda, na shiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimona, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi.
Tunaomba watu wa serikali ikiwa wana neno waje ili waanze kutuambia yale ambayo yanahusu jamii. Karibu.
Beno miwechi miomo kabla ya ine tenda imoito yose elya ano nyili na batu bale abanda nane papa de zone pamoja na papa de kambi miwechi miomolonge na ekaribisha papa de zone karibu.
Enu malelo. Asante. Nafikiri nimekaribishwa na mwenyekiti wa kijiji. Pamoja na hiyo, licha ya kuwa alisema hapa kuna wakubwa zake, na hapa nafikiri tuna mzee wetu, tuna mkuu wetu ambaye ni mwenyekiti wa kambi. Kwa hiyo siwezi kuwa na neno kabla hatujamsikiliza yeye. Kwa hiyo acha na mimi nimkaribishe mwenyekiti, karibu kwa neno. Miwechi. Miwechi. Sana ambayo tunayo ndani ya zone yetu ya 7. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuangalie kwa hili na atuweke subira, maana bila subira tunaweza tukaenda vibaya, isipokuwa maamuzi ni ya kwake, na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo anajua kile anachokifanya. Anapoamua jambo hakuna wa kumshirikisha, anaamua, yaani ni mapenzi yake. Kwa hiyo mapenzi yake yafanyike kama alivyoamua. Miwechi, asante sana.
Miwechi miomo sawa, twashukuru sana papa de kambi wa ushauri watoa betu batu bazone ya mwenji nikiano twasangana batu bazone ya mwenji bose, japokuwa bose taba acho lakini bamanga bale yano na baungwa ushauri waolanya papa de kambi na ano ni nabo ilombo china ane bazone chose cha zone chose chilya hapana bazone ya mwenji noze bale yano bachungana netu yele echo no mwana dada ni mona ba imane tu bapunge obo. Asante. Miwechi babo iba de village nane batokyo jumuika na abyo epindi ya topate sanyangala na nimobashi tena nibo nashukuru sana mwaloso leano ichwele chono dada wetu leano walotoshika meshi ono ale wetu mwana jamii wamweto mashetrwa alwala muda wa nia tu walwala, lakini meshi mida ya saa 10 Twalupikilwa masimu nibo kuno dada atushika. Kwa hiyo bechu ete bechu ejiji ashetwa tuli na menge menge olo lumbaka lwa twachiminya mu mwambaka chinu suku meshilinki eneza inga chibili. Tana eneza mwechi twapata ingesa nyangala eno yaongezea wamakima ele manwa longa toshika. Menu miwechi na tunabasho tena nibo twashukuru sana longe twakanya mange jiji ashetwa monose mwalole ano na mbele ya bechu iya wato maboka tuna mola uyele echo nondo ko yetu bechu boss tusangane ano ela kidogo etole nayo twaitanye umate miwechi mio.
Endelea na taratibu zetu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Injili kama ilivyoandika Yohana sura ya 11 mstari wa 25 hadi 26. Maana mateso yetu mepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Tusiangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Barua ya pili ya Paulo kwa Korinto sura ile ya 4 mstari wa 17 hadi 18.
Namba 173. Niombe wale ambao wanashika makayamba tushike pamoja na ngoma. Mwimbaji anasema ya kwamba maisha katika dunia ni kama kupanda na kuvuna, na apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Maisha katika dunia ni kama kupanda na vuna, apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Tukimtumikia Mwokozi adumu kwa pendo, watamuhimidi milele. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu atukuzwe. Wakristo ikiwa wanasindikiza mwenzao ni sherti tuimbe, kwa sababu hii ndio siku yake ya mwisho ambayo Mungu amependa aende kukaa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe.
Tosoma mwingi na nyimbo sura ya 23 tubali ea. Nyimbo 23 twabali ea, yaani Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Mwene ombi wanengele sha ena ato. Ale mondale ya abisashi bya mbese. Ale mondombola umake masongela. Ale mo mbebola. Ale mondombola njela ya lulama ubwake bonyemu. Nina ando etana mishima ya olobela. Shishi mone bo batu ete. Lombaka mwene ombi ole hamuchunge nani. Ole mungonga byangene na obe ate na oma. Wamba ela bya ulya omeso mabasombani nane. Ole monjangela itemkeni wanyemu. Na ikelelecha kelelecha ane achuba. Bene bene mobe masoka na lobe lo undo ibyaba nane suku chose. Jabwane bulamu na inaba mobe numba na inaba mobe numba mbwane bulamu bose. Amen.
Mfalme Yesu asifiwe. Tunafungua chuo cha Mungu, waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto, mlango ni ule wa 5, tutaanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Maandiko matakatifu yanasema hivi: maana tunajua kwamba hema hii ambamo tunaishi sasa hapa duniani, yaani mwili wetu, itang'olewa. Mungu atatupa makao mengine mbinguni, nyumba ya milele isiyotengenezwa kwa mikono. Na sasa katika hali hii tunaugua, tukitazamia kwa hamu kubwa kuvikwa makao yetu yaliyo mbinguni.
Ba oma pendo na ngoma tu ne mara hiyo tutango changamoto kidogo. Maingilana tuyana unamkimbia motana nibo mango makile Yesu bakendela bandi chimlila, lakini anatenda nibo twilelele bechubo bene. Ombe abwechile bakendela tamuwelolela inelonge mwilelele benu babene na benu banaye. Ombe abwechile bakendela ombe yane tamuwelolela inelonge mwilelele benu banaye. Ombe abwechile bakendela tamuwelolela inelonge mwilelele benu babene na benu banaye. Kemba ombe ombe abwechile bakendela ombe yane tamuwelolela inelonge mwilelele benu babene na benu banaye. Ombe abwechile bakendela ombe yane tamuwelolela inelonge mwilelele benu babene na benu banaye. Kemba ombe ombe abwechile bakendela tamuwelolela inelonge mwilelele benu babene na benu banaye. Ombe abwechile bakendela ombe yane tamuwelolela inelonge mwilelele benu babene na benu banaye. Kemba ombe ombe abwechile bakendela tamuwelolela inelonge mwilelele benu babene na benu banaye. Ombe abwechile bakendela ombe yetu tamuwelolela inelonge mwilelele benu babene na benu banaye. Kemba ombe ombe abwechile bakendela tamuwelolela inelonge mwilelele benu babene na benu banaye. Ombe abwechile bakendela ombe yetu tamuwelolela inelonge mwilelele benu babene na benu banaye. Kemba ombe ombe abwechile bakendela tamuwelolela inelonge mwilelele benu babene na benu banaye. Ombe abwechile bakendela ombe yetu tamuwelolela inelonge mwilelele benu babene na benu banaye. Kemba ombe bakendela tamuwelolela inelonge mwilelele benu babene na benu banaye. Ombe abwechile bakendela ombe yetu tamuwelolela inelonge yo mwilelele benu babene na Bana. Yo mwilelele benu babene na benu bana. Benu babene na benu ba. Yo mwilelele benu babene na benu bana. Benu babene na benu. Yo mwilelele benu babene na benu bana. Benu babene na benu ba. Yo mwilelele benu babene na benu bana. Benu babene na benu ba. Yo mwilelele benu babene na benu bana. Benu babene na benu ba. Yo mwilelele benu babene na benu bana. Benu babene na benu ba. Yo mwilelele benu babene na benu bana. Benu babene na benu ba. Ye mwilelele benu babene na benu bana. Ele benu babene na benu bana. Abechangibwe anjibwe longe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Yeyote mwenye kubaki na msaada ataendelea kutoa. Acha tumkaribishe mnenaji wa neno. Karibu.
Bwana Yesu atubariki mkutano. Haya yote tunayoshuhudia kwa siku ya leo yamekusudiwa na Mungu. Lakini makusudi ya Mungu imeambatana na vile mwanadamu alivyoamua mwenyewe. Kama mtu amefikia kwa kufa, ni kutokutii kwa mwanadamu kumemfanya Mungu aamue hili litokee. Bwana Yesu aturumie. Tusome waraka wa Ibrania sura ya 13 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: maana hapa hatuna mji udumuo, bali twatafuta ule ujao. Amen. Asante Yehova ulijambo yote, tuna kila sababu ya kushukuru makuu yako. Imekupendeza sisi kuwa kwenye maeneo haya. Makusudi yako haiwezi kuzuiliwa na mwanadamu. Kwa lile ulilokusudia kwa siku ya leo, njoo sasa unongoneze na umati huu kupitia neno hili. Kwa Yesu mpatanishi tunaomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba Reverend Ungo atakuja kuombea familia na kisha aombee matoleo haya. Karibu.
Ole wangene manga ombe yetu ya bubasha byo unda ibikyo uba na ibyaba meno esongo twa eta makole lumbaka watubula nibo byangene tukanya na byasona tukanya ena eba tulemi obakano twa eta makole lumbaka ibyo unda shi eta mango matulemi obakano ibe babucho bacho na wabo matelecho hui watelecho no mubakano ombe yetu tunisimba obyule na mbui welele osachwa bono bokyo bobatanga otende ebunge. Otende ebunge lumbaka longe batangele bange ba ubakana. Mwakole lumbaka nikini boba watelecha mabwalondelo ose ule bale musaki mabala ule ba musaki ntuchi mbalimbali mshughuli mbalimbali Yesu tono bo obe waloelo ube ubandana na ube ubandana ono mwatelecho ubatanga ho ole etibilya biwachelele iole. Asante lumbaka nikini bo watelecha bose batanga shi eta twashika eno ibundi mobe mabo mlechi mfariji aluba Tunisimba nibo mangu manlanga nsenge ali mushikwa akiuba ubakana. Lumbaka nlanga nsenge akiutakisangwa taki undishikwa. Na mangu matuli mushikwa tuli mu ubakana. Tunisimba nibo faraja yangene ile no. Ila Roho Mtakatifu mwalimu wifariji, afariji ma, afariji tata, afariji kaka, afariji china, mwicho ibundi ya mweko na ya mtini. Asante lumbaka faraja yangene ile no. Na mbele ya betu tatuna ya malaloni tona nibo tutangulie ngila miele bitenge byose vya kila aina nibo ushingule. Alembe obe aba muchunge na bose bo ya malaloni na bo shikala mano meneo alembe obe atawale. Yose ina ubakanya mano meneo echutilwa mandana mshi wa Yesu Kristo. Asante lumbaka nike nibo ba muchunge na bose bo ba mano meneo mabono boya bono mwana mwaliasha uba muchunge nabo na yose bo amba ba ambe manda na bobo lombochi. Mule Yesu twaomba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tunafika kipindi cha picha. Wale ambao watakao
Shetani taule aulu bikeke bikeke ibyacho ibyacholwa ilu talole talole tawicho balwa masuku taule aulu bike tawicho balwa masuku taule au bikeke bikeke ibyacho ibyacho ilu talole talole tawicho balwa masuku taule yo bikeke bikeke ibyacho ibyacho lwai oh talole tawicho balwa masuku taulea yo bikeke oh ibyacho lwai talole balwa masuku taulea o bikeke bikeke ibyacho ibyacho talole haleluya haleluya taulea yo bikeke oh ibyacholwa
familia ya marehemu, familia ya marehemu, marafiki, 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 marafiki wa marehemu, marafiki. Age droit, age droit,
oh talole haleluya haleluya taulea yo bikeke bikeke ibyacho ibyacholwa oh talole haleluya bikeke oh ibyacholwa oh talole oh taulea yo bikeke oh ibyacholwa oh talole oh taule bikeke bikeke ibyacho ibyacholwa ilu utalole oh tawicho balwa masuku taule aolo amilango ya bukolwa ye mweka yangene talole
age droit, zone pamoja, zone na kambi, watu wa serikali, zone na kambi, watendaji wote wako hapa.
masuku masuku itaulea yobikeke oh ibyacholwa talole oh haleluya itaulea yobikeke ibyacholwa oh talole masuku itaulea yobikeke bikeke ibyacho ibyacholwa talole tawicho balwa masuku
Ache tu.
Shike mie hapa. Shike mie hapa.
Taratibu taratibu, heshima za mwisho ndugu zangu. Amina amina.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki. Sisi
Mwingie ndani, mwingie ndani.
Kwanza, subiri kwanza. Mmoja aende kule, wawili hapa.
Wameenea hao, mbona wengi sana hivi?
Hapana, iko sawa hivi.
Acha tu. Taratibu. Unaingiza kiatu. Toa kwa kiatu, acha kwa kiatu. Taratibu.
Bageuke, bageuke. Kule kwanza.
Mwene kwa vizuri. Amekaza.
Taratibu sasa.
Mmechimba vizuri sana kaka. Yaani mmechimba vizuri. Tena Yesu amezuka juu.
Wanze fanya hivi. Peleke
upande. Bado upande hiyo blaza seti basi.
Shika chini huko. Peleka tena.
Hapo hapo. Hapo hapo mzee. Funua kwa tuone kwanza ya mwisho.
Deba, toka Kitundu. Yeah. Mwana wetu.
Najua nalo lifanya.
Toka mkitundu.
Tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati
Unacheka nini blaza?
Dogo vipi dogo? Na atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu. Kwa uweza ule ambao kwa huo uweza hata kuviitisha vitu vyote viwe chini yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wachungaji.
Udongo uko mbali sana na wachungaji.
Ye.
Huyu mama nani mchungaji?
Ona nafaka.
Ni mchungaji. Huu udongo.
Serikali na familia.
Uko wapi familia ingine huko? Twende kazi ya hawa huko apiga ya mingi.
Watu wa serikali.
Hawapo.
De vile.
Kijiji. Ni nani kwanza? Njoo huku kuna kingine. Chukua kingine tena, chukua kingine.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.